Family, karibu tena siku hii ya leo. Na siku ya leo mada yetu itarudi ile mada ya mwanzo kabisa inayosema malezi ya watoto na miujiza tunayokutana nayo katika kulea watoto. Kama unakumbuka, tulikuwa tumekwisha anza na tukaeleza jinsi ambavyo Mungu anakutana na sisi kwenye anatusaidia katika kulea watoto wetu katika mapito mbalimbali tangu umepata ujauzito na ukapata mtoto, na katika kumlea kumekuwa na mapito mbalimbali na mengine ambayo unaweza ukasema huu ulikuwa ni muujiza, huyu alikuwa ni Mungu. Kama si Mungu labda huyu mtoto asingekuwepo. Kwa hiyo tukasema ni vizuri tuongee hiyo miujiza, ni vizuri tuongee jinsi ambavyo Mungu alituwezesha kushinda katika hayo. Na tukasema yeye ni Ebeneza. Basi leo nafikiri tulianza na mimi mwenyewe miujiza ambayo nimekutana nayo katika kulea watoto wangu tangu nimekuwa mjamzito mpaka mtoto anazaliwa, ni nini nilipitia. Na kama unakumbuka, nilikueleza muujiza wa mtoto wetu wa kwanza, jinsi ambavyo Mungu alimponya na roho ya mauti ambayo ilikuwa imetaka kummeza, na tuseme tu ilikuwa imemmeza, lakini kwa jina la Yesu na kwa miujiza ya Yesu Kristo, mauti iliweza kumtapika. Tuseme tu hivyo, mauti iliweza kumtapika na akawa hai tena. Sasa nikawa nimekuahidi kwa habari ya muujiza Mungu aliyotutendea kwa mtoto wetu wa pili. Na leo basi tutaendelea na nini Mungu alitenda kwa mtoto wetu wa pili. Ni muujiza gani Mungu alitenda kwa mtoto wetu wa pili? Basi kama kawaida nilipata ujauzito wa mtoto wa pili na Mungu alinisaidia. Sikuwa na mambo mengi, sikuwa na matatizo mengi kama vile matatizo yanayowapata wajawazito. Wote tunajua mjamzito mara nyingi anakutana na mambo mengi mbalimbali, lakini katika yote, na kuna mwingine atasema mimi sikukutana na tatizo lolote, mimi nimekuwa hivi, watoto wangu wote nazaa hivi, watoto wangu wote wako hivi, napata watoto wangu kwa njia hii na hii. Basi kila mtu ataeleza tu jinsi ambavyo Mungu amekuwa akimpitisha katika nyakati hizo za ujauzito. Sasa kwa upande wangu, mtoto wetu wa pili, kwa kweli Mungu alitusaidia sana sana sana. Alitupa mtoto huyo vizuri kabisa, ujauzito ulikuwa upo sawa na niliendelea vizuri na ujauzito huo na nikajifungua salama, kabisa. Na kama kawaida ya desturi zetu ama culture zetu, mama anapojifungua hukaa nyumbani, hupumzika mpaka miezi miwili mitatu, lakini nafikiri siku hizi sio hivyo. Miezi mitatu sijui utaitoa wapi. Bahati sana kuwa na hiyo miezi mitatu, lakini zamani tulikuwa tunakamilisha miezi mitatu kamili ndio tunarudi, labda kama ni kanisani. Sasa ndio utampeleka mtoto akawekwe wakfu kanisani. Wengine wanasema akabarikiwe, lakini sisi tunasema akawekwe wakfu. Basi ndivyo ilivyokuwa. Baada ya miezi mitatu Nikaenda kanisani, tukaenda kanisani, mtoto wetu akawekwa wakfu. Na unajua wakati mtoto anapowekwa wakfu mnafurahi nyumbani, mnakuwa mlijiandaa, ni kama vile birthday hivi ya mtoto. Kama ni chakula mmejiandaa, mtatoka hapo kanisani na marafiki, kama ni marafiki wachache, kama ni wengi, kama ni pati kubwa, ili mradi tu mmeweza kusherekea ile kumweka mtoto wakfu. Basi ndivyo ilivyokuwa kwetu pia, tukafanya hivyo, tukala chakula, tukafurahi. Na hiyo ilikuwa ni Jumapili. Na Jumatatu kama kawaida ilivyokucha, shughuli mbalimbali za hapa na pale za kila siku. Akaja kunitembelea binti ambaye alikuwa kanisani, na baada ya kuniona kanisani hakuja kunisalimu wakati nilipokuwa nimejifungua, kama inavyokuwaga desturi kawaida kuja kutembelewa. Lakini sasa aliponiona wakati wa kumweka mtoto wakfu, aliponiona kanisani, basi na yeye akafurahi na akawa amejipangia yeye mwenyewe kwamba kesho Jumatatu kabla sijaenda mahali ninapoenda, basi nitaenda kumsalimia mtoto. Basi akajipanga na akaja nyumbani siku hiyo kuja kusalimia. Akaja nyumbani siku hiyo kuja kusalimia, nikampokea vizuri. Basi nikampokea vizuri, na alikuja kama tuseme labda kwenye saa 4 hivi, ama saa 3 labda hivi na nusu, ama saa 3. Anyway, alikuwa anaenda zake labda kama ni kazini ama kama ni kwenye masomo ama kama ni chuo, ili mradi tu alipita pale ili aweze kumsalimia mtoto. Na mimi katika kuamka asubuhi nikawa nimefanya shughuli zangu nilizokuwa nikizifanya, na ikafika mahali nikawa ninataka kwenda kuoga. Kwa hiyo nikawa nambembeleza mtoto labda atalala. La hapo hapo nilikuwa napika jikoni hapo, na nilikuwa napika makande yanachemka hapo jikoni. Basi nikawa wakati wa kufika niende nikaoge, nimbembeleze mtoto, basi mtoto akilala niende nikaoge. Lakini kabla ya kumlaza mtoto ama mtoto kulala, akaja huyo binti kutoka kanisani. Oh, nimekuja kumwona mtoto, na nikamwambia karibu sana na nini, na mimi ndio nilikuwa nataka kwenda kuoga, lakini nikawa nambembeleza huyu alale alafu niende nikaoge. Akaniambia hamna neno mama, nina muda tu wa kutosha, nitakaa naye. Nikamwambia sawa. Basi akawa amempokea mtoto, amekaa na mtoto. Lakini mimi kabla ya kwenda kuoga nikasema basi ngoja nimalizie kabisa kutengeneza, kuhakikisha kwamba chakula kina maji ya kutosha na niweze kufanya nini, kuondoka kwenda kuoga. Nikiwa tu pale naangalia chakula pembeni tu pale, wakati huo tulikuwa tuna unajua mnapoanza maisha na nini, nyumba ya vyumba viwili na kuna sebule hapo na jiko liko hapo hapo. Kwa hiyo yeye yuko hapo na mtoto nyuma yangu na mimi niko hapo jikoni naangalia chakula kinaendeleaje. Yeye akawa amesimama, ni msichana mrefu kama futi, huyo msichana alikuwa ni mrefu, alikuwa labda kama na futi 6 labda nchi 2 ama yani ni mrefu, maana mimi ni futi 5 nchi 8. Sasa yeye alikuwa kama na futi 6 labda na nchi kama 2 hivi, sababu alikuwa ni mrefu, hata kumwangalia ni kidogo nilikuwa namwangalia hivi. Basi yuko hapo nyuma yangu akibembeleza mtoto na mimi nimegeukia huku jikoni Ajili ya kugeuza kile chakula kilichokuwa jikoni. Mara nilichokuja kusikia ni kishindo cha mtoto kuanguka chini, na kishindo hicho kilikuwa ni kishindo cha kichwa kugonga chini kwenye simenti. Na nilipogeuka hivi ni nini kinachogonga, nikamkuta yeye hayuko kwenye fahamu zake. Yaani mtoto si alikuwa amemshika mtoto hapa hivi, anambembeleza mtoto kwa hapa. Kwa hiyo hiyo hali ilipomjia, yani aliachia tu hivi, alijiachia, mtoto akaanguka kutoka hapa kwenye bega, mtoto akaanguka mzima mzima mpaka kwenye carpet, kwenye cement. Sasa mimi nikaangalia hivi, naona sasa mwenzangu yeye ndo ana, yani kama ana, yani ni kifafa tu, kusema kwa ujumla ni kifafa, na mimi sikuwa nimejua kwamba huyo msichana anasumbuliwa na kifafa. Sikuwa nimewahi kuona hivyo ama kusikia. Kwa hiyo wakati anang'ang'ana hivi, ni anang'ang'ana ili aweze kufanya nini, kama kuanguka, na hana fahamu yoyote. Nilichokimbia mbio, nilichofanya kwa saa hiyo, niliinama na kumchukua mtoto bila kuangalia yeye anafanya nini, anaenda wapi, anaangukaje. Nikamchukua mtoto kwa haraka. Mtoto alilia kilio kimoja, mtoto akanyamaza. Ile kumwangalia mtoto, mtoto wangu ameanguka wapi jamani na nini, kuangalia hapa kwenye kisogo hapa, sehemu hii hapa, yani kumetoka ka uvimbe fulani hivi, sehemu hii kumetoka, hapajapasuka uone damu, lakini kuna kauvimbe kametokeza nje, yani kametoka pap, kauvimbe kama ka tenesi, sijui ni tenesi ama niseme gololi ama niseme nini. Hapo kwenye Kiswahili kitakuwa kuna kaugumu kidogo kwamba hapa sasa unaeleza nini, lakini kamviringo kametokea hapa hivi. Nikasema Mungu wangu, hako kamviringo kenyewe kalikotokea ama hako ka tenesi kalikotokea ama kagololi kalikotokea kako kama kaujiuji, yani unaogopa kwamba ukikashika vibaya katapasuka, alafu labda kuna uji utatoka. Kwa hiyo mimi mbio nimeita tu jina la Yesu, Mungu wewe uliyenipa huyu mtoto nihifadhie mtoto hai. Nikakimbia kule kule nilikoelezea muujiza wa kwanza wa mtoto wa kwanza kwa yule nesi ambaye alikuwa akikaa jirani na mimi. Nikakimbia nikavuka barabara, tulikuwa tunatenganishwa na barabara. Nikavuka barabara mbio, nimeshika mtoto, watu wananiona kama kichaa kichaa hivi. Nikakimbia kule tena mpaka nikaingia, mama macha upo, mama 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 upo? Kuna mtoto wangu ameangushwa, mtoto wangu ameangushwa. Lakini katika kuangushwa kwenyewe kuna kakitu kako huku nyuma ya kichwa huku kamevimba. Mama kako kama kana maji, nifanyeje mama, tukimbize hospitali. Mama akaniambia subiri Gladness. Haraka sana akachukua mafuta, alikuwa na yeye anapika. Tena cha ajabu alikuwa anapika chakula kama kile nilichokuwa napika mimi. Akachukua mafuta kwenye mkono akapaka, akaweka mikono yake kwenye ule moto, mikono ikapata moto, akamchukua mtoto akaweka mkono pale kwenye kale kauvimbe, akaminya kama kurudisha ndani, akaminya. Huku tunaita Yesu, tunamuita Mungu, tunaliitia jina la Yesu. Akaminya, akarudisha ndani, tukaliitia jina la Yesu, na mtoto ndipo alipozinduka na kuanza kupiga kelele, kulia. Mtoto akaanza kulia, lakini sio kile kilio kibaya, yani anakuwa kama mtoto analia labda alikuwa kwenye ndoto. Yule mama akanisaidia, nikaona kale kananika uvimbe kameisha. Alafu akaniambia sasa nenda pale, kulikuwa na duka fulani pale, akaniambia nenda kaombe ice pack, ice cubes, utengeneze ice pack, uweke kwenye nylon ama kwenye kitambaa, utamkanda kanda mtoto kila baada ya masaa mawili, utakanda kichwa cha mtoto kila baada ya masaa mawili utakanda na hiyo ice. Nikamwambia sasa mama, tumpeleke hospitali maana ameangukia kichwa.
Akaniambia subiri kwanza, huyo ni mtoto mdogo, haina shida, wewe subiri kwanza uangalie mtoto hali yake itakuwaje. Kadri hali itakavyokuwa ndivyo utakavyompeleka hospitali. Mimi nikarudi, akaniambia mwanangu, jina la Yesu lina nguvu. Tayari huyu mtoto alikuwa kwenye hali mbaya, lakini nimeona jina la Yesu limetenda kazi. Kwa hiyo muamini Mungu, Mungu amekwisha tenda. Mimi nikarudi nyumbani sasa kuangalia, jamani, yule jamaa vipi, anaendeleaje? Mi kurudi nyumbani, na ukumbuke kwamba alipokuwa amemwangusha mtoto hivyo, yeye naye alikuwa anafuata sasa aangukie mtoto. Sasa pale chini anapoangukia mtoto atajiviringisha, ajiviringishe kwa muda kama wa dakika, kama wa madakika, akiwa anajisagasaga pale chini, alafu ndo sasa fahamu zianze kumrudia kwamba ulikuwa una mtoto na ulikuwa hivi na hivi, ulifanya hivi, kuja sasa ndo aangalie kwamba mtoto yuko wapi. Swali ni hili, je, ningekuwa nimeenda bafuni kuoga, nimemwacha huyu mtoto na huyu binti, na mimi nimeenda bafuni kuoga kitambo, ama muda ule ambapo ningeoga nimalize nikiwa sina wasiwasi, maana sio mtoto mdogo, ni msichana mtu mzima na ninamfahamu, sio wa kusema atatoroka na mtoto. Kwa hiyo ule muda ambao ningechukua bafuni sio kama ule muda ambao ningeweza kuwa niko peke yangu, nikimbie nijimwagie mwagie tu maji na niondoke. Ningejiremba remba, ningejivutavuta. Nikirudi huku ndani, je, ningemkuta mtoto? Ningempata mtoto ama ningekuta huyu msichana ameshika, akili zimemrudia sasa, amejikuta amelalia mtoto, sasa anajikusanya kuchukua mtoto, mtoto akiwa ni maiti mikononi mwake. Hapo ndipo ninapouona muujiza halisi wa Mungu. Hapo ndipo ninapoona Mungu anaamka na sisi, anatembea na sisi, anatoka na sisi, na anatembea na sisi, na anarudi na sisi. Hatuko peke yetu. Hauko peke yako wewe mama. Usione unatoka nyumbani ukafikiri uko peke yako. Hauko peke yako. Uko na malaika. Yesu Kristo yupo, amekuagizia malaika wakulinde utokapo na uingiapo. Ndivyo muujiza huo ulivyotokea. Na niliporudi sasa na mtoto, nikamkuta ndo amepata fahamu, analia. Maana aliporudi akauliza, mtoto niliyekuwa naye yuko wapi? Mama aliyekuwa aende bafuni yuko wapi? Nikamkuta analia. Sasa labda kulia kwake anafikiri labda niliangusha mtoto na mtoto ameumia, labda wamekwenda hospitali, wameniacha kwenye hii nyumba peke yangu. Sijui, sikuweza kumuuliza kwamba ni nini kilitokea ama ni vipi, sikuweza kumuuliza alikumbuka ama ni vipi, sikuweza kumuuliza swali hilo. Lakini ndivyo muujiza wa kimungu ulivyotokea na mtoto wangu akawa mzima. Nikurudishe tu kwamba kwa mfano, ama wewe daktari unayenisikiliza ulioko hapo, wewe unajua mtoto ama mtu anapoanguka, wacha mtoto, mtu mzima anapoanguka, aidha ameanguka bafuni ama ameteleza akaanguka, wewe unajua madhara yanayoweza kumpata mtu kama huyo. Kuna watu ambao wamekuwa vilema wa maisha, yani alizaliwa salama lakini na akawa msichana mzuri mrembo, lakini amekanyaga tu ganda la ndizi. Na hii pia ninawaomba ya kwamba watu wale ambao wanakula chakula na kutupatupa tu ovyo, we unakula ndizi, unamenya ndizi, unairusha tu huko, hujui hiyo ndizi itakuja kuleta madhara gani. Mbali na uchafu wa mazingira, bado hujui hiyo ndizi itakuja kuleta madhara gani. Msichana alikanyaga tu ndizi sokoni kwenye simenti, kakanyaga ndizi, kateleza, kaanguka. Kutokea hapo nyonga yake iliharibika, mguu ukarudi, yani akawa yani ni kilema kabisa, yule wa kwenda hivi, yani ni kilema kabisa. Wako walioanguka bafuni wakapoteza fahamu, wengine walikufa, Wengine walipona, lakini wakawa na madhara kwenye kichwa. Wako ambao hata katika kuzaliwa tu alipata damage wakati wa kuzaliwa, wakati anapozalishwa, anapotolewa, labda waliminya kichwa ama walifanya kitu chochote kikaleta damage kwenye ubongo wa mtoto. Mtoto kutokea hapo hakuwa tena mtoto wa kawaida. Huyu wa kwangu, mtoto wa miezi 3, ameangushwa kwenye sementi, tayari amekwisha vimba karungu. Hako karungu kako kama uji, yaani ukikaminya hivi, ama labda unataka ngoja nirudishie, unaona utatoboa. Ni kauji tu, unaona hapa nitatoboa. Mungu aliweza kurudisha hako kauvimbe. Sasa siwezi nikasema hako kauvimbe kalikuwa ni kaubongo ka mtoto. Mi sio daktari wa kuweza kusema hivyo. Labda wewe unayenisikiliza kama ni daktari, basi unaweza kujua ni kitu gani kile kilichofanyika pale. Je, ulikuwa tu ni uvimbe wa kawaida? Na kama ni uvimbe wa kawaida, kwa nini ilikuwa kama uji uji hivi, kama ukikachukua sindano ukatoboa hivi, kuna uji utatoka kwenye hicho kiuvimbe. Lakini Mungu aliweza kurudisha hiyo sehemu ndani na mtoto akaendelea salama. Na nikamuuliza yule nesi kama je, nimpeleke tu mtoto hospitali, lakini ananyonya vizuri, yuko tu vizuri, anacheza, kanacheka nini. Akaniambia, Gladness, ungejua mahali Mungu amemtoa huyo mtoto, wala usingehangaika kusema umpeleke hospitali, kwa sababu Mungu amemponya mtoto, Mungu amemrudisha mtoto. Tungekuwa tunaongea mambo mengine. Nikamwambia sawa mama, asante. Watu wengi ama mara nyingi ajali kama hiyo, tuseme kwa mfano katika nchi hizi za nje, ajali kama hiyo wanaiogopa sana. Yaani ukiwa unalea mtoto katika hizi nchi za nje na ukamwangusha mtoto chini, kitu cha kwanza watakuuliza ameanguka kwenye carpet ama ameanguka kwenye hii simenti hapa. Ukisema kwenye carpet, watamwangalia tu mtoto, watachukua painkiller, watampa mtoto, ama watachukua muda kidogo mpaka kwenda kwa daktari. Lakini ukisema alianguka hapa jikoni hapa kwenye simenti, yani ni saa hiyo hiyo hawaangalia, wageuki pembeni, ni wanaingia kwenye gari tayari hospitali, emergency. Lakini mtoto wangu aliangushwa kwenye sementi. Kuna madhara mengi ambayo yangeweza kumpata mtoto. Mtoto ubongo wake ungekuwa umeshapata umeathirika, umepata damage kwa kule kuanguka. Nafikiri wewe kama umeshamsikia mtu ambaye amepata ajali ya kuanguka, unaweza ukakubaliana na mimi na unaweza ukaelewa zaidi ni nini ninachozungumzia. Na mara nyingi mtoto akianguka hivyo ama mtu akianguka hivyo, kwa mfano kale huyu mtoto wangu alikuwa ni mtoto mdogo, mtoto wa miezi 3, bado katoto kachanga, which means angekuwa ameshapata damage kwenye ubongo wake, angekuwa amekwisha athirika kwenye ubongo wake, maisha yake yasingekuwa sawa kama si muujiza wake Mungu aliye hai. Angeweza kuishi maisha yake labda katika kuwa na hali ya kuwa bila kuendelea, yani angekuwa labda akili zingekuwa ziko nyuma sana, ama akili ingekuwa nzito. Lakini muujiza wa Mungu kuhusu watoto wetu ukitokea, hakuna mahesabu haya. Mahesabu yanakuja tu, 2 jumlisha 2 ni 4.
Moja ukijumlisha moja ni mbili. Uponyaji wa Mungu ni mkamilifu, unahesabika, yani unagawanyika ama unaleta jibu kamili. Mtoto wangu amekuwa kama watoto wengine, amekuwa kijana wa pekee wa ajabu, mwenye akili, mwenye ufahamu mzuri, kijana handsome, ambaye sasa hivi ni mtu mzima, ana familia, anatunza familia yake, anaangalia watoto wake, anafanya kazi na anapendwa katika kazi, anapendwa. Yani ni katika wafanyakazi mmojawapo ambaye hata bosi akiamshwa usiku akaambiwa mtume mtu mahali fulani, hata jina la huyo kijana litakuja. Ni kijana ambaye kazini kwake kukiwa na mgeni, bosi akiwa na wageni maalum kutoka nje, yani akiangalia hao wageni wanakuja na wanakwenda mahali fulani, watahitaji driver, mtu wa kwanza ni kijana wetu, mtu wa kwanza ni huyo mtoto wetu. Yani Mungu alimaliza, alimponya, na tunaamini kijana wetu, mtoto wetu ni mtumishi wa Mungu. Mungu alimuhifadhi kwa utumishi wake. Mungu analo kusudi na huyu kijana. Mara nyingi tunamwambia wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Tunaamini siku moja tutamuona mtumishi wa Mungu hatari kutoka ndani ya yule kijana. Basi huo ndo ushuhuda ambao nilikuwa nao na muujiza ambao Mungu alitutendea kwa mtoto wetu wa pili. Na tunasema Mungu ni Mungu. Mungu ana uwezo. Anasema kwamba atakulinda hata mguu wako hautajikwaa kwenye jiwe. Alimlinda mtoto wetu, akamponya mtoto wetu. Basi usikose kushare, usikose kulike. Najua utakuwa umeupenda ushuhuda huu. Basi usikose kushare na wengine, washirikishe wengine muujiza huu, watangazie wengine muujiza huu. Huenda ukawa ni uponyaji kwa jirani yako, ukawa ni uponyaji kwa rafiki yako, ukawa ni uponyaji kwa mmojawapo wa magroups wa group ulilonalo. Huenda akisikia muujiza huu ukaleta uponyaji. Basi ubarikiwe, share, like, na mara nyingi nimekwambia bonyeza kengele. Ukibonyeza hiyo kengele, kengele hiyo itakusaidia sana, kwa sababu hautakaa unasema eti unaingia kwenye YouTube unatafuta Glady Safari iko wapi, Glady Safari iko wapi. Wewe utakuwa unapataga tu hizo ziki. Ikiingia tu video mpya unaipata, ikiingia video mpya unaipata. Kufikia hapo, naamini umefurahia. Basi nami nasema bye.